Kituo cha redio cha Muuga FM kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services kimeandaa hafla kabambe ya kusherehekea siku ya wakulima katika kituo cha mafunzo ya ukulima cha Kaguru, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru.
Hafla hiyo inanuiwa kuwahamasisha wakulima kuhusu njia bora na za kisasa za ukulima kwenye eneo hilo.
Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba tunaungana naye Gregory Murithi mubashara kutoka kituo hiko cha mafunzo. Gregory, kama unatupata, ni kipi hasa kinachoendelea kwa hivi sasa?
Naam, asante sana. Tupo katika kituo cha maonyesho ya kilimo cha Kaguru kilichoko katika eneo bunge la Imenti Kusini hapa kaunti ya Meru, ambapo kama unavyoona hawa ni baadhi ya wale wakulima ambao wamejitokeza siku hii ya leo kuweza kupata masomo ya ukulima. Na hapa hii ni shule ambayo ama kile kitu ambacho huwa kina ukulima wa aina mbalimbali ama ile kilimo biashara kutoka kwa ambacho kinaongozwa na hii serikali ya kaunti ya Meru, lakini wakulima wanafika hapa kuweza kupata mafunzo, na ni hafla ambayo imeandaliwa na kituo cha Royal Media Services ambayo ni redio ama stesheni ya Muuga FM. Na hapa nilipo nimeungana na wale baadhi ya wale ambao ni watangazaji waliofika hapa mapema sana. Mwana Nti, karibu sana kwenye Sema na Citizen, na labda umuhimu wa maandalizi ya siku hii ya leo ni yapi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jamrick Mongera Mwanonte, na tuko hapa Kaguru kama ulivyosema. Leo tumekuja ndio tufundishwe na pia tufundishane. Unajua wengine wetu ni wakulima, ndio tufundishwe mambo ya kilimo na kampuni mbalimbali.
Naam, labda umuhimu gani labda mkiwa pale kwenye station mtu atajiuliza, je, mambo za wanahabari ama redio mnakufikaje kwa wakulima? Labda mkiwa pale ni maswali gani ambayo unaona mnahisi kwamba wakulima wanayaleta kwengi kutoka kwa wale watangazaji, kutoka kwa wale wanahabari wetu, ambayo mnahisi kwamba siku ya leo nafaa kutatuliwa?
Asante sana. Unajua tumekuwa hapo tukiongea tukisema kulikuwa na jua kali, lakini sasa mvua nayo imefika, na tukisema kama ni mambo ya ukulima tuchukua kwa mfano mahindi zile tunaona hapo, hawa ni wakulima, ukienda kwa kila boma wako na mahindi, lakini kuna shida ya viwavi, kuna shida ya mbegu. So hao wakulima wanataka kujua nitapanda nitatumia mbegu gani, na kama viwavi vinaitwaje, viwavi jeshi eh? I think umesema Mugambi yako hapo. Mugambi kwa wante ya Kiswahili na Kimeru. So wakati tunasema viwavi jeshi wakati tunasema viwavi jeshi zimeingia kwa mahindi yako, mtaalamu naye anakuambia aje? Si tukiwa studio tunawaambia mambo ya mbegu, tunawaambia mambo ya dawa, lakini siku ya leo wako na bahati kwa sababu watakutana moja kwa moja na wenye wanauza mbegu na wenye wanauza mandawa na expert wengine.
Naam. Naam, shukran sana, shukran sana. Basi kwa muda mfupi tuweze kuzungumza na wale wakulima pia waweze kutueleza, labda tunaweza anzia na mama, labda uweze karibia hapa, tuambie ni kipi kilichokufikisha hapa na ni mambo gani unatarajia kusoma kutoka siku ya leo.
Asante, mimi naitwa Ann kutoka Chogoria, Tharaka Nithi County. Nimekuja kusoma mambo ya ukulima, na vile Mwanante amesema kuna njisi mingi ya kusoma, kuna mambo ya madawa, kuna mambo ya mimea na vitu vingine.
Kwa hivyo siku ya leo unatarajia labda ukitoka hapa utaweza kuinua zaidi ukulima wako, labda unapanda nini ama unalimia nini ama ni ng'ombe, ufugaji?
Huko kuna ufugaji, kuna kupanda pande ya chini tunapanda mahindi, mimea mingine na hiyo ingine.
Naam. Naam, shukran sana. Tuweze pia kuzungumza na mzee hapa, labda uweze kukaribia pia tueleze ni kipi kiliweza kufikisha hapa. Tunajua Wameru wengi idadi kubwa ni wakulima na wafugaji pia. Labda kwa kifupi tu tuweze kuangalia pale, unieleze ni kipi kimekufikisha hapa siku ya leo.
Kitu ambaye kinanipikisha hapa, tumepika hapa kila wakati ambaye nimesikia ripoti kama nimesikia leo, ni wakati ninapika hapa kwa ajili ya mkulima. Mimi ni mkulima.
Naam. Umekuja kusoma nini?
Mimi nakuja kusoma habari ya kulima ama kulithia ng'ombe.
Naam. Naam, shukran sana. Shukran sana. Tuweze kupata tu hisia ya mkulima mwingine hapa kidogo tu, labda tuanze na jina na ulielezee ni yapi umekuja kusoma hapa siku ya leo.
Mimi nimekuja hapa kusoma mambo ya kulisha ng'ombe, ndio nimekujia.
Naam.
Naitwa Lawrence Mbiraru.
Naam.
Na nafurahi sana sababu napata watu wa kunifunza nijue vile nitalisha ng'ombe.
Naam, shukran sana. Labda tukiweza kumalizia tu kwa sekunde moja, nielezee ni yapi unatarajia kusoma siku ya leo na madhumuni yako kufika hapa ni yapi?
Kwa majina naitwa Nkumbuko Mambo. Madhumuni yangu hapa ni kusoma mambo ya kilimo, haswa mambo ya mmea huu wa mahindi na maharagwe, maana soni yetu huko chini Hiyo ndio kilimo yetu. Na nataka nitoe shukrani kwa kampuni ya Royal Media Services, haswa Muuga FM kwa kutuletea hii elimu hapa.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana, asante sana. Basi Lulu, kama ulivyosikia, basi ni tabasamu mingi kutoka kwa wakulima ambao wamefikisha hapa kutoka kaunti hii mzima ya kaunti ya Meru na pia jirani ya Tharaka Nithi na maeneo mengine, ili waweze kujifunza mengi ya ukulima wa kisasa na zaidi kuweza kujua je, ni yapi wanaweza fanya kuweza kuingia katika kilimo biashara, ikizingatiwa wengi labda ni wale wa mashamba madogo madogo wanafanya tu ukulima ule wa kawaida, lakini kwa sasa dunia sasa wanasema kwamba ukulima una pesa, na basi wakifuata mafunzo wataweza kulima wapate pesa na wapate manufaa zaidi. Basi kutoka hapa kituo cha Kaguru Agriculture Training Center kaunti hii ya Meru, ni kurejesha kwako studio. Jina langu ni Gregory Murithi.